Let's go back to Nakuru County, where residents of Naivasha Estate were treated to rare drama as faithful of one of the leading churches clashed over leadership and ownership of the church. Blows were exchanged and insults traded between the rival groups as faithfuls and other onlookers watched the shock in shock. The incident at African Inland Church in Kasarani Estate forced police to fire in the air to scatter the two groups, and trouble started after a group identifying itself as the real owners stormed the church, demanding the removal of a local pastor who had been posted to the area.
Baada ya mwaka 4 nimekuwa kukuja kila Jumamosi. Kwa hivyo hakuna siku nimechelewa. Na nikajenga kanisa. Kanisa lilipokuwa kubwa pale, walianza kuleta pasta ngine. Walikuwa na njia ya kunyakua kanisa. Kwa hivyo alinyakua kanisa. Nilienda kidogo na nikafikiria nirudi kanisa.
Sasa mpaka mahali tumefikia wametunyakulia kiwanja na tunataka aondoke hapo atuachie kiwanja yetu.